Nyuma kabisa. Nenda kapaiki uweke mic mbele. Mpo. Uje mic yangu hapo.
Drama Queen, tuanzie hapa kwanza. Hii ina maana gani?
Kama ni drama queen ni niiweke kwenye mabano, wakati wake wa kuelezea hilo utafika.
Ina uhusiano wote na maisha yako ambayo yanaonekana kwenye mitandao ya kijamii, lifestyle yako, wewe kweli ni drama queen?
Kama nilivyosema, wakati ukifika tutajua.
Okay, umekuwa ni mfanyabiashara na umetuita eneo hili hapa, inaonekana kuna biashara mpya unazindua hapa. Hii inakuwa ni biashara yako ya ngapi?
Mmiliki halali ni Liz. Kwa hiyo mimi ni balozi wa Liz Palace.
Kwa mwaka labda unaingiza shilingi ngapi kulingana na shughuli zako zote?
Nadhani hayo ni mambo yangu binafsi. Sidhani kama nahitaji kuweka public.
Okay, kuna wanawake wenzako, wadogo zako ambao wamekuzidi umri, wengine umewazidi umri, wanakuwa inspired sana na wewe. Una chochote cha kuweza kuambia kulingana na maisha ambayo unaonesha kuna mitandao ya kijamii?
Nahisi kuna wakati nahitaji kupata kuwaelewesha zaidi kuhusu maisha maybe na baadhi ya vitu ambavyo navifanya vinanisaidia kupiga hatua. Nahisi itakuwa ni kitu kizuri zaidi.
Umekula sana bata, umeenjoy. Kuna baadhi ya watu wana wivu na maisha yako, wengine labda wanaona kama maisha yako yanawafanya wasononeke, hawawezi kufikia vitu ambavyo unavipata. Hao watu nawaambieje?
Sijawahi kuhisi kama kuna mtu anaweza kaa na wivu na maisha yangu, lakini kama yupo, kwa kweli namuombea Mungu ampe moyo mvumilivu, kwa sababu anaweza akafa.
Tofauti na wasanii mbalimbali ambao tunaona hapa Bongo walikuwa pamoja na wadada wenzao, kwa nini waga wanapenda sana kuwa pamoja na wakaka wa kiume?
Mi na sio jana ujuzi, mi toka niko mdogo 90% ya marafiki zangu walionizunguka ni wanaume. Yeah, iko hivyo.
Wanasema kwamba watu wao unaozunguka nao ndoa zao zina na heng heng kwa sababu yako, ni kweli?
Sio kweli, wake zao wananijua vizuri na wanaelewa kwamba wale tu ni marafiki zangu na ni watu ambao tunashirikiana sana, na niseme tu labda ni watu ambao nimeona wako wa kweli, wamenyoka, ukikosea wanakuchana, ukifanya kitu kizuri wanakupongeza, tofauti na wanawake.
Je, kuna vitu ambavyo unawaahidi watu wateja wa duka hili ama Watanzania kiujumla, maboresho mbalimbali kupitia katika bidhaa hizi za duka hili?
Mimi nachoweza kuambia kwamba tumejipanga, duka letu lina kila kitu ambacho unakihitaji. Yaani huhitaji kwenda nje ili kupendeza, yaani hapa na ni hili tu, hamna lingine.
Watu tunazidiana sehemu mbalimbali. Mwanadada Elizabeth Michael alikuwa anafanya vyake, lakini Irene pia tunategemea tuone vyako. Kipi ambacho ulikuwa unamuona mwanadada Lulu alikuwa kipo sawa ambacho wewe unaenda kukirekebisha?
Hamna, Lulu yuko sawa sana, ni mtu wa fashion.
Ulizungumza kwamba uhitaji kuwa na marafiki wa kike, lakini ukaonekana tena una hang out na kina Oprah kama kawaida. Hii ilikuwa inamaanisha nini kwamba uhitaji wa marafiki wa kike na ulikuwa unamlenga nani?
Wale ni wafanyakazi wenzangu na ni marafiki ambao tunakutana kwa faida pia. Sikuwa namaanisha kwamba sitaki marafiki wa kike, sio kwamba sina nao, lakini nilimaanisha kwamba yaani asilimia kubwa ya marafiki zangu ni wanaume.
Okay, siku ya mahaba ndindindi tulikuona huko peke yako na umekuwa ni adimu sana kupatikana, lakini kwa siku ya leo hebu tutumie hii fursa iwe kama exclusive. Tunataka tujue wa ubavu wako yule ambaye kidogo ukiwa na stress unapiga story stress zinapungua, mtu ambaye saizi yuko na Irene kuna mahusiano ni nani vile?
Mahaba ndio sikuwa peke yangu, nilikuwa na anti yangu, nilikuwa na Mariam, nilikuwa na Roy.
Namaanisha yule ambaye ukiwa umeboleka unapiga naye story ambayo mnakuwaga wawili tu, vitu kama hivyo hapo.
Yaani una maana gani?
Tunaamini labda mpenzi wako Irene madam muda mrefu sana tuna shemeji yetu.
Shemeji yenu mtamjua, msiwe na haraka. Msiwe na haraka.
Okay.
Sawa, labda niseme kitu kimoja. Moja kati ya vitu ambavyo vinakukata unapopitia katika zile comments Instagram na kujua watu wanavyozungumzia wao negatively, labda huwa zinakukata kiasi gani na huwa unathubutu kumjibu kila mtu ambaye anakuzungumzia vibaya?
Hapana, hapana, yani waga hazinikati kabisa wala hata hazinikeri, ila tu nikiona kwamba iko hivyo najitahidi tu kumuelewesha mtu, kwa sababu sometimes dunia ina mambo mengi, kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye hii dunia yetu. Kwa hiyo mtu anaweza akaamka vibaya, ana stress zake akaja kumalizia wewe, sio kwamba hata anakuchukia. Kwa hiyo hata hazinisumbuagi.
Okay.
Labda advantage gani ama uzuri gani ambao unapatikana ku hang out na marafiki kijinsia kiume tofauti na mashoga wenzako, shoga zako?
Nahisi ni the way ambavyo nimekuwa niko hivyo toka zamani. Kwa hiyo nahisi naona kama niko huru zaidi kwao kwa sababu ni watu ambao wamenyooka.
Popo.
Mara nyingi ukiongea kitu ambacho kama nilivyosema, kama kitu hakiko sawa wanakuchana, kama umepatia wanakuambia ukweli. Hawako jealous na vitu ambavyo vya mafanikio kuhusu mimi, na yani ni watu wa kweli wamenyoka.
Dunia ya mitandao, Tanzania mitandao, watu wengi wamekuwa wakifanya maisha yao katika mitandao. Irene Uwoya juzi kati, ambapo baada ya kurudi purukushani kutokea dhidi yako wewe na mwanadada Wema Sepetu, na baadaye ikazungumka kwamba wewe una gari, una range, lakini mwanadada Wema Sepetu mpaka sasa hivi hana mafanikio kwa upande wa usafiri. Akaingilia kati mwanadada Mange Kimambi na kutoa maneno ambayo ya kashfa kwa upande wako kwa mazuri, lakini kwa muda mfupi tukaona kwamba na wewe hukufurahishwa na kitu kama hicho, ukaposti posti na maneno ambayo yalidhihirisha kabisa kupendezwa na kitu kama hicho. Neno gani ambalo unampa Mange Kimambi au wanadada wote ambao wanapenda kukufuatilia wewe?
Mi naona nilishaongea ambacho nitakiwa nikiongee na sina haja ya kuongea kitu kingine, inatosha.
Na ushikaji wako saizi na Aristote uko vipi? Hujamuona leo hapa, mtu wako wa karibu leo.
Sasa sana majukumu yake mengine.